Msingi wa ndoa takatifu. Sasa huu msingi wa ndoa takatifu uko katika maandiko mengi, lakini kwa kukomboa wakati ni Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kila kichwa, nataka mjue kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hii ni itifaki ya mamlaka ya kifamilia kutoka kwa baba inakuja kwa Kristo, inakuja kwa mwanamume, inakuja kwa mwanamke. Kwa maana gani? Kristo ndiye kichwa cha ndoa takatifu. Yaani huyo mume awe chini ya mamlaka ya nani? Ya Kristo. Ndio atakuwa kichwa bora, vingine utakuwa fuvu la nazi kabisa. Nje ya Kristo utaunguza wala sio kuchemsha, na utaiona ndoa jehanamu ndogo duniani baada ya kuwa paradiso ndogo duniani. Si kwa sababu ndoa ina shida, kichwa kina shida. Na kina shida kwa sababu gani? Hakiko chini ya mamlaka ya nani? Ya Kristo. Na katika mamlaka hiyo mke ni msaidizi chini ya mume na Kristo. Yuko chini ya vichwa viwili, mume na nani? Na Kristo. Huwa tunatafsiri kwamba anakuwa yuko chini ya Kristo na mume ndio yuko chini ya mume na mume ndio yuko chini ya Kristo. Mimi naweka mambo sawa sawa. Mwanamke ukiwa chini ya mume ambaye yuko chini ya Kristo, unakuwa chini yake na yeye anakuwa chini ya Kristo. Kwa hiyo utaipata hekima ya Kristo kutoka kwa mume. Akitoka nje ya Kristo, wewe unajichomeka kwa Kristo moja kwa moja. Sijui umenielewa hapo? Huo ndio ufunuo. Mume akiacha kuwa kichwa chini ya mamlaka ya Kristo, mke chukua mamlaka ya kuwa chini ya Kristo, uokoe ndoa yako. Ila usitumie kichwa chako, kwa sababu utafanya madudu kama mume wako. Hili ni somo linahitaji semina. Sasa ubora wa ndoa takatifu ni pale ambapo wanandoa wanapozingatia nafasi zao katika ndoa. Hilo la kwanza. La pili muhimu sana, ubora wa utakatifu wa ndoa au wa ndoa takatifu ni pale wanandoa wanapoifanya ndoa yao kumtumikia Kristo. Hapo pana siri kubwa.